Alexander TV for professional update.
Aendelee awe naye siku zote za maisha yake, na kama mimi kabisa ni furaha kubwa sana yeye kwenda nchi ya tatu, kwa sababu
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Tuko spidi sana.
awe anatu sevu
Kwa save. Kwa save kama nini hivi? Kwa save nini?
hata salamu tu inatosha,
Au sio? Yeah.
salamu inatosha tu.
Haina haja hata ya okoto okoto zile.
Akoto na mtu bwana era
Okoto hela hela.
Okoto maokoto.
era sawa, lakini hapa makoto akoto na mtu
Yes, habari, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe I4G. Leo kama unavyoona ni siku ya majonzi kwa watu wa Alexander TV, pia kwa siku zijazo ni siku ya furaha na mafanikio mbele, ili kuzidi kusongesha Alexander TV kwa ujumla, au sio? Leo ni siku nyingine tena tumempoteza kiongozi mwingine, sio kumpoteza kama unavyofikiria eti tumempoteza kwa namna moja ya ametangulia kwenda Mamtoni, I mean USA. Leo pia tumempeleka Brother Bennett, msemaji wa Alexander TV, kama kiongozi wa Alexander TV, tena pia kiongozi mkuu wa Alexander TV. So tuseme tu Alexander TV tuna majonzi ya kupungukiwa na viongozi kwenda nchi ya tatu, ila pia tunamshukuru Mungu kwa kuwatanguliza viongozi wetu ili kusongesha kazi zetu mbele zaidi. Ila leo tutapiga mastori na watu tofauti tofauti walio hapa kumpeleka Brother Bennett. Yeah. Yeah, jambo jambo. Jambo jambo.
Jambo, tunashukuru Mungu.
Endeleaje? Inakuaje kaka?
Ah, fresh.
Kama kaa?
Unyade kama kawa.
Misha vipi? Umepoa?
I say, yani kama kawaida.
Yeah, kwanza leo siku ya leo unaionaje kwako?
Ndio. Ah, siku ya furaha sana. Nimeisubiri kitambo sana.
Kitambo sana.
Ya.
Lakini tunazoea kwa watu wengi wanafanyaga hii siku kama na leo ikifikia inakuwa ni siku ya majonzi kwa wengi, pia namna moja au nyingine inakuwa siku ya furaha. Kwako hii siku imekuwaje?
Ah, mimi nadhani ni ya furaha tu. Majonzi yanakuja kwa sababu tunawaacha watu.
Yeah.
Ya, tunawaacha watu kama mimi nimemwacha mke wangu.
Yeah, mke wako. Njoo au yupo hapa.
Ya, lazima majonzi yao.
Asogee huko.
Njoo, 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 njoo.
Njoo asogee huko, asogee huko, asogee huko. Twende.
Ya, ndo kama hivyo.
Umemwacha mke wako?
Ya, nimemwacha kabisa mjamzito huyu, mama watoto kama kawaida.
Au sio?
Ya.
Yeah, shemu inakuwaje?
Poa.
Uko poa? Misha vipi?
Salama.
Ya, tunaelewa leo ni siku ya majonzi, lakini kwako kama furaha tu vile.
Siwezi sema ni furaha kwangu kwa sababu mume wangu anaenda.
Mume wako nani? Sio siku ya furaha. Lakini kuna makoloka kumbuka hivyo.
Hata koloka bila yeye sidhani kama naweza furahi zaidi.
Zaidi. Lakini ukielewa kuwa wanasema sisi sio milima, naelewa hiyo kauli.
Naelewa.
Yeah, labda neno lolote la kumwaga mume wako hapa hapa.
Njo nini ushabakia? Ah, toto toshia.
Au sio? Neno lolote la kumwaga mume wako.
Eh.
Safari njema.
Safari njema.
Safari njema. Neno lolote kwa mke wako.
Ah, mimi nadhani sina neno lolote baina ya kusema tu mke wangu abaki salama, Mungu amzidishie sawa, ya aweze kujifungua salama.
Yeah. Yeah.
Maana nimemwacha ni mjamzito kabisa hapo. Yaani natarajia nikimpa mgongo tu.
Yeah.
Huku tunasikia mambo yametiki au sio?
Ametiki. Au sio?
Ya.
Yeah. Labda tuzungumzie upande wa kikazi nao pia. Kwa mtazamo wako umeiacha Alexander TV nafasi gani? Wewe kama kiongozi wa Alexander TV.
Ah, mimi nadhani katika kazi hapo kuna pengo kubwa ise.
Yeah.
Pengo kubwa kabisa, lakini mimi nahisi timu nzima Alexander TV kuna watu wanajielewa sana.
Yeah. Okay.
Baada ya mimi kutoka sawa, sidhani kama kunaweza kukapungukiwa na kitu chochote kile, maana tulimpoteza Alexander akawa ameenda Canada, pia nimeenda mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, nafasi zetu zilikuwa ni kubwa sana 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 pale, lakini tutabaki kuwa wale wale.
Yeah. Au sio?
Tunajua kufanya kazi in short.
Yeah.
Ya, tuna siri zetu, yani tuna siasa zetu za kazi ambazo siwezi kuzitoa hapa, ndo zinasababisha Alexander iwe wima siku zote za maisha.
Yeah. Au sio?
Yani hata siku moja ifikie kwamba TV ya Alexander imeisha, hiyo sidhani.
Yeah.
Au imekuwa kama TV zingine, no.
Yeah.
Kabisa yani.
Labda unaonaje au unaona utofauti uko wapi kati ya Alexander TV na TV zingine hapo?
Mimi siwe mnafiki, huwa tunawapiga mabao tu ya viewers nini.
Mabao.
Hata ambao wako huko mambele wanajua hilo, unaona?
Yeah.
Na wakibisha sawa, wao wanatazama sasa tuposti kitu sawa, tuposti kitu baada ya dakika 5, baada ya dakika 10, baada ya lisali moja, baada ya siku moja, Alexander TV view zinakimbia.
Yeah.
View haziwezi kukimbia juu ya contact moja bro, au juu ya mtu mmoja.
Yeah.
View ni za siku zote.
Yeah.
Ya view ni za siku zote, na Alexander ipo vizuri sana, na ndio maana tupo vizuri.
Au sio?
Ya tupo vizuri sana.
Yeah. Brother Bennett ni mtu mmoja ambaye alifanikiwa kusindikizwa na masaa tofauti tofauti tukiwa pamoja na Andrew Friend Boy hapa, au sio?
Ya.
Kwanza neno moja kwa Andrew Friend Boy kwa swala zima la kuja kukusindikiza kwa kuskoti hapa.
Mimi nadhani ni jambo la furaha, ni jambo la furaha kwa sababu Endo Friend Boy ni mtu wetu wa karibu sana pale Alexander TV. Ya, ni mtu wetu wa karibu sana ya.
Yeah.
Endo Friend Boy ni mtu wetu wa karibu sana sana sana. Mimi nadhani ni furaha tu, nimeshukuru kumuona amekuja kuniskoti. Ya, na asingekosa.
Yeah. Asingekosa.
Ya, asingekosa kuja.
Andrew Friend Boy, sogea huko. Sogea huko. Inakuaje?
Kwema kaka.
Uko poa?
Salama kabisa. Meno ya embe.
Mishe nini?
Meno ya embe.
Meno ya hembe. Au sio?
Meno ya embe.
Yes.
Kwanza taarifa ya Brother Bennett kutoka kwenda USA, kwako wewe ulipokeaje?
Jana nisibi leo. Jana mimi na yolo kibwa. Nilikuwa ntoni kuoga.
Yeah.
Sasa mimi kufika nikaambiwa kwamba amefika hapa eti Bennett alitoka kwenda nchi ya tatu. Kweli nilihuzunika, lakini ni vizuri kwa sababu hata na mimi nani safari yangu na mimi safari yangu ipo karibu.
Next week unaweza ukatoka next week.
Yeah.
Hata kesho, kesho kutwa.
Na mimi naweza kabandiko hivi Jumanne naenda kumaliza vipimo vya mwisho Makere.
Yeah.
Jumanne naenda Makere kumaliza vipimo vya mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningemwombea aende safari njema na Mungu aendelee awe naye siku zote za maisha yake.
Hapeni.
Yeah.
Na kama mimi kabisa ni furaha kubwa sana yeye kwenda nchi ya tatu, kwa sababu
Yeah. Yeah, okay.
Tupo speed sana.
awe anatu sevu sevu
Kwa sevu. Kwa sevu kama nini hivi? Kwa sevu nini?
hata salamu tu inatosha.
Au sio? Yeah.
Salamu inatosha tu.
Haina haja hata ya okoto okoto zile.
Akoto na amtu bwana. Era.
Okoto hela hela.
Okoto maokoto.
Era sawa kina hapa makoto. Akoto na mtu. Kwa hiyo ningemwombea Mungu amweke maisha mazuri, aishi maisha mazuri.
Yeah. Yeah.
Maana mayuye mama. La la la. Maisha mazuri.
Tuendelee. Yeah.
Alala tele.
Wewe
Kwa hiyo
Twende, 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 twende.
tuendelee.
mimi kama mimi nahuzunika male maua mama.
Yeah.
La la la. Mimi nahuzunika sana sana sana.
Au sio?
Nahuzunika sana yeye.
Yeah. Yeah, okay. Neno lolote kwa Brother Bennett.
Ami Brother Bennett nitakuwa namkumbuka siku zote.
Yeah.
Na labda tunasanga weki state yamu abachonge ngani hiyo ninayobenga to enene yamu.
Yeah.
Ila ane maisha mangene tuna Mungu amulinde byangene.
Au sio?
Kifupi nachonshauri urafiki na wazungu. Wazungu ni mimi siwapendagi.
Yeah.
Na kula kuna wenzetu wa Afrika weusi, wale watu weusi.
Yeah.
Na wapo sana, wapo sana kule. Wa roho nzuri, watawapokea vizuri, watakaa vizuri.
Yeah.
Bo baki anye wenge na ila airport.
Yeah. Labda ni kitu gani hasa unaweza kumkumbukia Brother Bennett kwa au ni nini ambacho kinaweza kusababisha mpaka umkumbuke Brother Bennett sana, au ni kitu gani Brother Bennett alikufanyaga mpaka ukisema ukiangalia hiki kitu siwezi kukisahau kabisa, ni Brother Bennett huyo?
Bennett kweli hajawahi kumfanyia chochote, lakini kwa upendo wake, kwa umoja wake nitamkumbuka.
Yeah. Okay.
Kila kizuri chochote kila alichonacho nitakuwa namkumbuka.
Yeah. Okay.
Ila mwana haya kabisa.
Mwana.
Mwana haya mwana tena bibago
Au sio? Twende hivyo. Brother Bennett, labda tungerudi kwako kidogo, au sio?
Ndio. Ndio.
Labda tukisema Andrew kama Andrew.
gubile.
Ni kitu gani ambacho Mrs.
We Kibosile Mrs. Dako njoo huku.
Da we leo tupo na mastaa wengi na wake wa mastaa tupo nao.
Tupo na Kibosile Mrs.
Tuko na Kibosile pia, au sio?
Dako shemeji yangu hapa.
Tutafika huko. Eti?
Utanifanyia nani? Utaniajie na huyo mwanamke. Utanifanyia interview na mwanamke.
Au sio? Usijali, wala usijali.
Nakumbuka mwanamke gani huyo?
Sawa.
Brother Bennett tutegemee Brother Bennett kwenda atakuwa mojawapo wa watu ambao watasapoti vijana kuwa kama management ya wasanii au itakuwaje kwa Brother Bennett?
Mimi nadhani Mungu atuweke nguvu tu.
Yeah.
Ya Mungu atuweke nguvu. Kama mabraza walifikia kufanya vitu kama na hivyo ambao wako mambele, basi Mungu aliwaweka nguvu.
Yeah.
Mungu atuweke nguvu, siwezi kuahidi na bado sijajua mafanikio yangu ya hapo mbeleni.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo niseme kwamba hizo ndo ndoto zetu na hizo ndo kazi zetu.
Sawa.
Tuza tukafanya na tusifanye endapo Mungu hajatuweka nguvu, lakini natumaini kila kitu kitakuwa fresh sababu Mungu ni Mungu ni Mungu.
Yeah. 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 Ni Mungu. Au sio?
Ya.
Nakubali, twende hapa na kwa Mrs. Dako. Leo tuko na wake za mastaa wengi sana. Wala usijali, tutapiga mastori na mastaa tofauti tofauti. Inakuaje?
Safi.
Uko poa? Misha vipi?
Salama.
Itabasamu kwa mbali. Na umependeza?
Asante.
Ya, labda tuongelee issue fulani kuhusiana na safari ya Brother Bennett. Taarifa Brother Bennett kutoka kwenda Marekani. Kwako umepokeaje?
Yaani mimi kusikia hiyo nani hiyo taarifa nishangaa sana na nilistuka mpaka nikamuuliza mara mbili mara mbili na mpaka nikapeleleza nikajua, nilistuka sana.
Ulistuka? Yeah. Ulistuka sana. Nilistuka sana tena.
Nilistuka sana mimi kusikia hiyo taarifa Brother Bennett kutoka.
Yeah, au sio? Labda Brother Bennett, labda tuseme Brother Bennett kama Brother Bennett, labda kwa upande wako unahisi Brother Bennett alikuwa na mchango gani kwenye maisha yako upande wako?
Mchango mkubwa sana.
Yeah.
Yaani alikuwa mtu ambaye ni mcheshi, mkarimu, anajali kila mtu. Yaani ni vile tu nilimpendaga. Yaani tuseme in short moyo wangu na wake yani vilikutana naga.
Vile ndanaga. Yeah, labda tungependa weke mashabiki wazi kuwa wewe na Brother Bennett kuna mahusiano gani hapa?
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako nani?
Kwa Mr. Dako.
Mr. Dako au sio Mr. Content? Leo tunapiga mastori na Mrs. Dako. Eti?
Kwa hiyo malizana na huyo kwanza.
Yeah. Eti?
Malizieni huyo.
Au sio, nakubali sana. Yeah, okay. Neno lolote kwa Brother Bennett.
Namtakia mazuri huko aendako, Mungu amsaidie apate mafanikio, kazi yake iwe rahisi.
Okay? Yeah. Yeah.
Yeah, na wakumbuka wengine huko.
Au sio? Nakubali sana. Kama kawaida ni slow by slow, tunaenda team by team. Au sio? Nimeamua kwa Man of Action. Au sio bana? Leo ni mastori na watu tofauti tofauti. Nakuaje kaka?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa kabisa.
Mishe vipi?
Shwari kabisa.
Majonzi mengi sana.
Sana kabisa kaka.
Da. Hii waga inatokana na nini mtu akienda Marekani au akitangulia USA, watu waga wanabaki na majonzi?
Ni kutokana na kuwa na urafiki na ule mtu, ya mnakuwa mko na ukaribu sana, ndio maana kunakuwa na majonzi sana.
Au sio?
Ndio.
Ya labda Brother Bennett ni kitu gani ambacho utamkumbukia nacho? Ambacho ni cha kumbukumbu ambacho ukiona Brother Bennett huyu.
Ya, Brother Bennett, yani nitamkumbuka sana maana alikuwa mtu wangu wa karibu sana na mambo mengi aliyafanya sana katika timu yetu ya Men of Action.
Yeah. Yeah. Man of Action.
Ya ilikuwa timu kubwa sana na hii timu inawakilisha sana vijana.
Yeah.
Pia alikuwa ngao kubwa sana ya kwa wana men wote.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Ndio.
Labda tungependa tuelewe Men of Action ni timu ya mtu ngapi?
Ndio nini?
Men of Action ni timu ya mtu ngapi?
Ya Men of Action ni timu ya watu 11.
Yeah.
Lakini hapa kambini tupo tulikuwa watu 9, watu 8, maana wawili wako USA, hivi wameenda kuwa watu wa watu hivi tumebaki watu ngapi?
Yeah. Tatu.
Watu 7, watu watatu wameshakuwa USA kuongeza na Bwana Bennett.
Yeah.
Ya, kwa ndo hivyo.
Au sio?
Ndio kaka.
Ya labda tungependa tuelewe kundi la Men of Action lilikuwa na uhusiano nini sana mpaka ikafikia hatua akamshawishi Brother Bennett akajiunga nalo.
Ya, ndio kundi la Men of Action ya, lilikuwa kundi la kama inavyotajwa jina lake Men of Action, yani vijana wenye matukio. Ya, maana tulikuwa tunajiashirisha zaidi sana kwenye mambo ya vitu mbalimbali kama vile kuwa na ule urafiki wa ukaribu sana, kuangaliana kuhusiana na matatizo mbalimbali, Kuhusu sisi wanakundi ya pia tulikuwa na sherehe zetu ambazo tulikuwa tunazifanya. Kwa hiyo hizo zilikuwa zinawasilisha zaidi sana kuhusiana na matukio yetu sisi wana Men.
Au sio?
Ndiyo kaka.
Yeah, asante sana.
Haya.
Ya, twende hapa kwa MS Magasombe, au sio? Mwanameni naye huyo, au sio?
Mwanamene.
Maria. Inakuwaje?
Fresh.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukatokea na jina la Maria?
Maria.
Yeah.
Maria, yani tuseme katika majina yangu mwisho kuna Sombe, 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 Sombe.
Yeah. Yeah.
Ya, kama kwa mfano naitwa MS Mwaga Sombe, Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe.
Yeah. Yeah. Umura. Au sio?
Ya.
Nakubali sana Brother Maria.
Okay, asante sana.
Yeah, live mtu akikuita Brother Maria mtaani, kwako anachukuliaje, ni tusi au vipi?
Ni unyama sana, napenda sana.
Maria.
Ya.
Sawa sawa Maria. Poa Maria.
Oh.
Poa poa Maria.
Okay.
Yeah Maria. Yeah. Okay, twende twende. Okay, bro nakuaje?
Safi safi, kwema?
Kama umepoa.
Ya, poa poa kabisa. Ya, fresh kabisa.
Umechill. Yeah, labda neno lolote kwa Brother Bennett kuhusiana na safari yake hapa.
Ya, kweli ni jambo la kushukuru na pia ni mwanachama wetu wa Men of Action.
Yeah.
Ya, ni jambo la kumtakia kwanza tu safari njema kwa yote atakayoenda kupitia, kwa maana anakwenda kupitia kwenye vyombo vya vilivyotengenezwa na wanadamu, na pia kwa hapa nafikiri sisi tu ni kumwombea akwende kufika salama kule endako.
Yeah.
Nafikiri sote tupo njiani, Mungu akibless. Yeah. Ni hilo tu, nafikiri ni kumtakia tu safari njema ndugu yetu.
Asante sana.
Yeah.
Yeah. Labda ungemalizia kwa kujitambulisha, hivi unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Eliasi Estashe Dennis Prosper,
Yeah.
the boss team leader of Men of Action team.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana blaza.
Okay.
Yako. Blaza nakuaje?
Safi kama kaka, fresh, nimepoa kabisa.
Kama kaa. Misha vipi? Umepoa. Nakubali sana.
Haya,
Yeah, labda tungeenda kwa majina, hivi unaitwa nani?
majina yangu naitwa Crespo.
Crespo.
Yeah.
Au sio mwanachama wa Men of Action?
Mwanachama kindakindaki wa Men of Action.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya, labda ungetuambia kwa kifupi kuhusiana na safari ya Brother Bennett.
Yeah, tunaweza tukamtakia tu safari njema, Mwenyezi Mungu ambariki, afike salama.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Haya sana.
Asante sana.
Poa poa.
Yeah. Okay. Blaza nakuaje?
Fresh.
Kama kaa.
Poa poa kabisa.
Misha vipi?
Tunashukuru Mungu.
Yeah, hivi tungependa tufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Naitwa El Rashidi, ni mwanachama wa Men of Action Team.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Yeah, labda tungependa tuelewe kwa nini Men of Action amnaga mwanamke?
Men of Action ni wanawake wapo, ila wanawake ambao tunao ni wale wake zetu, na maana namesha wake zetu sasa ndo wanawake ambao tunao.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Ndio.
Yeah, neno lolote kuhusiana na safari ya Brother Bennett.
Brother Bennett, tunatakia safari njema kama mwanatimu mwenzetu, mwana men.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunamtakia tu safari njema. Mungu amjalie huko aendako.
Asante sana.
Haya, asante.
Yeah. Au sio blaza, nifikiri tumeisha. Kumbe mpo wengi jamani. Inakuaje kaka?
Ah, tupo ni salama kama kawa kabisa.
Kama kaa. Misha vipi?
Ah, poa.
Ya, kwa tungependa tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Ah, naitwa Mamsi Pepsi.
Mamsi Pepsi.
Wananiita hivyo.
Au sio?
Ah.
Nakubali sana. Ya, labda ungetueleza kwa ufupi safari ya Brother Bennett.
Ah, unajua safari sio kifo, kweli inatumiza sana sisi kama wanakundi.
Yeah.
Unajua alikuwa mtu wetu wa karibu sana kama gisi unavyoona.
Yeah.
Tunao watu wengi wanavaa jezi. Kwa hiyo tunahuzunika kwa upande mwingine.
Yeah.
Na kwa upande mwingine tunafurahi kwa sababu nini? Anaenda kutuandalia mazingira ya kuweka kundi yetu iwe poa.
Poa. Yeah.
Unajua watu wakienda huko inakuwa ni kama kawaida.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Bye. Panda panda.
Alexander TV for professional update.